Uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma.
Baada ya viongozi hao kuapishwa, Rais Samia ameitumia hafla hiyo kugusia umuhimu wa nchi kutokopa kwa ajili ya huduma za jamii.
Tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya
Dkt. Samia pia ameutaja uwepo wa mtandao wa uchepushaji fedha.
fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa, lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao.
Kwenye uteuzi wa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri uliofanywa Jumamosi na Jumapili iliyopita, wapo wapya na waliohamishwa. Na hapa Rais Samia anaeleza sababu za kufanya hivyo.
Nadhani damu ya Peter haikuiva vizuri na viongozi waliopo, vineno vineno vingi, lakini kijua kwamba Peter ni mtendaji mzuri, ni mtendaji mzuri sana, ila nadhani alikuwa anajaribu kurekebisha mambo, wengine hawataki kurekebishwa, damu haikuiva vizuri, na nikaona nikimwacha twende naye mpaka kule mbele kwenye kazi zetu zile, wanaweza wakaharibiana. Kwa hiyo tukasema niwabadilishe. Halima, wewe ni mama, unaweza kulea. Pale kuna watu wa kulelewa kama mimi ninavyowalea nyie, na wewe nenda kalee Singida. Singida ni ndogo lakini ina mambo yake. Kwa nenda kasimame ukalee Singida. Serukamba kutoka Singida unakwenda Iringa. Iringa papo vizuri, hakuna changamoto nyingi. Nadhani utaelewana nao vizuri tu. Lakini ukiona unakwazwa kwazwa, Mtaka yupo jirani yako, anaijua vizuri. Iringa, Njombe ndo hao kwa hao. Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani, nimekupeleka Tanga. Kwa ulivyo hivyo nadhani utakwenda nao. Nadhani utakwenda nao vizuri. Waziri alikuwa anatumia maguvu sana, mnyapara sana. Sasa wewe na Tanga tulivyo, nadhani utakwenda nao vizuri. Usikubali wakuendeshe, lakini usibishane nao.
Migogoro ya ardhi bado ni pasua kichwa kwa viongozi wakuu wa nchi, huku matamanio yao yakiwa suala hilo libaki historia.
Tungependa kuona waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine, wakuu wa wilaya, wakiongeza jitihada katika kutatua matatizo ya wananchi katika maeneo yao. Bado kuna changamoto kubwa sana upande wa ardhi, Mheshimiwa Rais. Migogoro ya ardhi ni mingi sana. Na kwa hiyo ni muhimu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakatenga muda kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao.
Watu hawana furaha. Akilima hivyo, asipovuna hivyo, sijui akipata pesa yake hivyo, pesa ya serikali inaingizwa akaondoshewe shida yake haifiki. Sasa niombe sana, migogoro ya ardhi, wana vijiardhi vyao vinanyang'anywa nyang'anywa. Kuna wababe wao ndio wanajifanya master ardhi, wanapita kunyang'anya wananchi ardhi zao. Niwaombe sana, simamieni haki za watu kwenye ardhi.
Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa anajinasibu kuukabili ubadhirifu.
Watendaji wote ambao wamekuwa wakitajwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za ubadhirifu, nilipoingia katika nafasi hii tulichukua hatua kali kuwasimamisha kazi, hatua za kinidhamu, na wengi wao wako mahakamani na kesi zao zinaendelea mahakamani. Na sisi tumekusha waeleza watendaji wengine wote, hatutasita kuendelea kuchukua hatua kali Za kinidhamu dhidi ya watendaji ambao utendaji wao wa kimazoea, lakini wanakwamisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais unadhamiria kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatiwa huduma bora katika maeneo yetu.
Raissamia amesema mabadiliko hayo aliyoyafanya hayajamlenga mtu mmoja mmoja, bali ni ya kupanga safu nzuri ya uongozi.